Wakati simanzi ikiendelea kutawala katika familia ya Zablon Singers baada ya kuondokewa na mpendwa wao Marcus, kumekuwa na mambo mbalimbali ambayo yameendelewa kuulizwa na wadau katika mitandao. Ni kweli ugonjwa wa moyo ndio uliomuua Mr. Marcus ama kuna jambo jingine ambalo sisi hatulifahamu? Taarifa kutoka kwa daktari huyu hapa, yeye anatuambia ni moyo ndio ambao ulikuwa ukimsumbua. Lakini taarifa kutoka kwa kaka yake ama mdogo wake Mr. Jafet ambaye wamekuwa akifanya naye kazi mara nyingi, amezungumza kwamba ni moyo. Wanafamilia pia wamezungumza kwamba ni moyo. Lakini kama ndivyo, vipi kuhusiana na maoni ya watu mbalimbali ambao wamekuwa wakidai mambo mbalimbali ambayo yamekuwa yakiandikwa, wengine wakisema pengine si moyo, iko namna ambayo pengine yumkini imefanyika iliyosababisha kifo cha Mr. Marcus. Lakini kama ambavyo yanazungumzwa maoni ya wengine kwamba iko namna, mimi pia napenda kuuliza hapo hapo, kama iko namna ambayo wewe unaiona ni kubwa kuliko ile ambayo Mwenyezi Mungu ameruhusu kijana huyu aweze kupumzika, itaje basi tuijue ni ipi. Maana yumkini wewe unayesema iko namna unazo password za maisha ya watu mbalimbali. Kama sivyo, basi nikukemee hiyo tabia, tuiache na twende tukazungumze kile ambacho familia kupitia msemaji wake Mr. Jafet huyo hapo, baba yake mdogo na ndugu zake mbalimbali ambao wamehojiwa na kuzungumza, wamekisema kile ambacho wataalamu madaktari wamekizungumza. Hicho ninadhani ndicho ambacho kinaweza kuwa chema na ndicho ambacho tunaweza kuondoka nacho kuhusiana na msiba wa mpendwa wetu huyu marehemu Marcus. Na mpaka sasa tunavyoongea ni kwamba taratibu za mazishi zimekwisha kufanyika. Alituhudumia vyema, lakini hatuna namna. Nikiukumbuka mkono wa Bwana, kwa kweli moyo unaniuma. Basi Bwana, hivyo ndivyo ilivyokuwa. Hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Kila chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Basi huo ndio mwisho wa Mr. Marcus. Nikusihi uendelee kuwa pamoja nasi, na kama una chochote kitu cha kuichangia familia hiyo, nenda kaichangie moja kwa moja. Marcus ameacha watoto wanne na mke mmoja. Pole sana kwa wanafamilia.